Nitakutafuta on Monday.
Kwa dakika moja kabla tarasimancha nasikini omusani ono ipindi nyuma hayo nkamutebiga, my friend, mimi natafuta ubunge na nikitafuta ubunge hata kama mimi ni mdogo siogopi, sababu wananchi ndio wadosi wangu, si ndio? Mimi hata kama sina pesa niko na wananchi na Mungu.
Na Mungu.
Nikamwambia Wakuria ni watu wangwana, wewe kuja ongea na wao vizuri, hao watu ni wangwana, wanasikia na ni wajanja sana kukupiga kura, wanaekanga mahali moyo wao imewambia. Sasa ongelesha wao mzuri. Ukishamaliza, mimi nimekuleta sababu nilikwambia ukuje ukakuja. Mimi nimekuleta, ndo hawa ni wangwana, wamekupatia masikio.
Asante.
Acha waambie sera zako, my friend.
Amen.
Hebu tusalimiane hivi watu wa Bogamberu.
Hey.
Mko sawa? Mko sawa? Kwanza kabisa napigia familia pole. Pole sana, kupoteza mtu sio rahisi. Na Mungu awafariji. Ya pili, nataka kupigia kanisa asante kubwa sana, kwa sababu hata baada ya siasa itakuja itaisha, lakini ile ambayo itakachobaki milele na milele ni Injili.
Maisha. Amen.
Hata saa hii venye niko hapa ni kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Asanteni. Sasa kwa wale hawanijui, mimi kwa majina naitwa Byron Ouko Oginga. Mimi ndio kijana mmoja tu kaunti mzima ambaye ametoka nje anagombea kiti ya ugavana. Na hii kiti ndio kila kitu hapa mashinani.
Walai.
Mmesikia vijana wamelilia kazi. Vijana wamelilia sijui kuna hospitali haina hata madawa. Si ni ukweli?
Yep.
Acha niwaambie mapema hii leo mchana msikie vizuri. Ukiangalia kiti ya governor mkinipatia na MCAs wale barubaru, wale ambao wakienda kule wataelewa ni nini imewapeleka huko, sio kuchukua pesa na hela za wananchi na kupotea nje.
Walai.
Nataka wale ambao wanajua dawa isipofika mashinani ni shida tupu.
Wow.
Tunapatana hapo?
Amen.
Sasa nataka niseme sera tatu alafu nirudi nikae chini. La kwanza, umesikia Honorable Samson Samuel.
Samuel.
Huyu nikiwa katika kidato kikuu, hiyo ni mwaka 2014, akienda term yake ya kwanza huko ndio tulijuana na tulifanya kazi na yeye vizuri sana huko juu.
Oh.
Nataka niwaambie sasa umesikia Komosoko Nyamosense kuna polling station 20. Jana mliona Obado Baene, Obado Chacha alikuwa anasomesha watoto 5 kwa kila ward. Si ni ukweli? Under governor scholarship.
Ni kweli.
Mimi mkinipigia kura yenu nikuwe governor leo, nitasomesha kila mtoto, mtoto mmoja kwa kila polling station. Kumaanisha kama juzi mlikuwa mnapata watoto 5 kwa ward mzima, mtapata watoto 20 hiyo eneo yote.
Wow. What?
Sasa hiyo, na nikienda kwa statistics ya Obado, amesomesha watoto 2500 hadi saa hii akienda nje.
Aha.
Mimi pia nisongeshe hiyo idadi itoke 2500 ifike hata 10,000. Si hapa watoto tumewasaidia.
Safi safi.
Ya pili, hii eneo tuko ni eneo ya kilimo, si ni ukweli?
Yes.
Mahindi yenu inatoka hapa inaenda Thika, inaenda kusiagwa Thika, Nairobi huko. Mimi kama gavana najua, na tena hiyo pesa iko, sio haiko, ya kuweka kiwanda hapa Kuria East, ya kusiaga hiyo mahindi, ipatie vijana kazi, ipatie mama pia kazi. Saa zile wanafanya kazi ya shamba, mama mwingine pale mjane ama mwingine pale atakayesaidika anafagia pale, anapika chai pale, anapata pato lake. Hiyo sawa si sawa? Tukienda mbele kidogo, Wakuria mnajulikana kwa kutuza ama kwa nyinyi ni wafugaji, si ni ukweli? Ng'ombe zenu zinatoka hapa ama ng'ombe za Migori County zinatoka Migori County zinaenda huko nchi zingine na zinanunuliwa hapa kwa bei duni ambayo hata hakuna faida hata moja, si ni ukweli? Sasa hivi tukiongea kuna hiyo kambi ilikuwa inatengenezwa hapa ya kichinjio. Hiyo mkinipatia mamlaka lazima ikamilishwe, ng'ombe zetu zichinjwe huko.
Pesa itubakie huku tufanye nao nini maendeleo yetu, sio ndio? Sawa. Ya mwisho nikimalizia, maji ni haki ya kila mtu. Maji ni haki ya kila mtu. Ukiangalia katiba kipengele chake ya 43, Article 43 of the Constitution, inasema kila Mkenya ako na haki ya kukunywa maji safi. Waleo hata nikija hapa sijakuja na hizo magari kubwa mnatarajia ya gavana. Nimekuja kwa miguu nione shida gani zinasumbua watu wangu, ili kesho mkinipatia mamlaka niende na nifanye na nitimize na nibadilishe. Sawa si sawa? Sasa mimi nitahakikisha mkipatia huyu Honorable Samson ama Samuel mwenye mtachagua sawa, lakini tutahakikisha kila boma iko na maji safi ya kukunywa. Hapo tunapatana?
Amina.
Juu hata sasa hivi penye tumesimama hapa tukichimba kwenda chini kuna maji ama hakuna?
Hakuna maji. Maji yapo lakini hatuna.
Msichezee kura yenu, rasilimali yenu msichezee.
Rasilimali.
Sasa kwa sababu nimeongea mingi na nimetosheka, nataka niwaombe tu neno moja. Ingawaje naweza kuwa kijana mdogo kati ya wale wengine wakubwa ambao wanajuana na pia wengine wakubwa kwa nchi hii, mimi nimekuja kuwaomba kura yenu kwa unyenyekevu kama mtoto wa nyumbani hapa. Ndio maana hata sijakuja hapa na gari, nimekuja kibinafsi ili tuongeleshane, tuelewane. Kesho nikipata mamlaka hii nifanyie nayo wananchi ka. Jameni, chama yangu ambayo nimesimama nayo inaitwa LDP.
N
LDP ndio ile chama Raila alitumia mnamo mwaka 2002.
National NDP, National Development
Na sasa hii ndio hiyo to chama nauza sasa hii. Sasa nikisema LDP unaniambia jenga jamii.
Tinga.
Ndiposa tukijenga jamii kila mtu asiatakula. Si tutawajibika, si tutafanya. Sasa nikisema LDP mnaniambia jenga jamii.
Jenga jamii.
LDP,
Jenga jamii.
Jenga jamii, jenga
LDP.
Jenga jamii.
jamii.
Asanteni sana.
Asante.
Sasa Monday utakuwa free.
Asante sana.